إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, ili huyu mtu awe Muislamu mzuri, watu anaoishi nao wanufaike na yeye, na huko mbele ya Allah tabaraka wa taala aridhiwe. Katika uzuri wa Uislamu wake mtu huyu awe na tabia ya kuacha mambo yasiyomuhusu, mambo ambayo wamepewa baadhi ya watu kwamba haya yanawahusu wao, yeye asiingilie mambo hayo yasiyomuhusu, ikiwa hakuna dharura ya kisheria ya yeye kuingilia mambo kama haya. Miongoni mwa mambo ambayo sheria ya Kiislamu imehukumu mimi na wewe hatuhusiki wala tusijiingize katika mambo hayo ili tuwe Waislamu wazuri, ni tadakhulul ahli bighairi haqqin fi shu'uni zawjain, ni ndugu na jamaa sisi kuingilia mambo yanayowahusu wanandoa ambao imma ndugu yetu kaolewa kule au ndugu yetu kaoa kule. Sisi hatutakiwi kujifanya mafundi mahodari wajuaji wa mipango wa kutaka kumpangia yule ndugu yetu aliyeoa, ndoa yako ipeleke hivi, au ndugu yetu aliyeolewa mume wako ishi naye hivi. Mambo haya hayatuhusu mimi na wewe ambao ni ndugu na jamaa kwenye ndoa hiyo. Tadakhulu al-ahli bighairi haqqin fi shu'uni zawjayn al-khassa, kuingilia ndugu na jamaa katika mambo ya wanandoa yanayowahusu wao, duna talabin au idhnin minhuma, pasi na kutakwa na wale wenye ndoa, babae, mamae, kakae, fulani, hebu njoo kwenye ndoa yetu, kuna jambo fulani, hebu njoo ulishughulikie. Hukutakwa wala hukupewa idhni. Basi bila ya hivyo haifai kisheria, au bighairi wajhi shar'iyyin au aqliyin, au kwa namna yoyote ile ya kisheria ambayo sheria kwa wakati huo sasa imefikia pahala ni lazima watu waingilie kati, au kiakili kwa hapa ilipofikia sasa ni lazima watu waingilie kati. Kinyume na hivyo basi haitakiwi. Maana kuna baadhi ya mambo hayatakiwi kusubiria mpaka mwenye ndoa atoe idhini. Tunaona wazi kabisa mtwana huyu mzinifu na anaokotwa kwenye vilabu huku amelewa. Hapa Inawezekana kwa asilimia kubwa akaleta maradhi kwa mtoto wetu huyu. Hapo ni kiakili tu hivi sasa kumchukua mtoto wetu kumweka nyumbani kwa sababu huyu mume hasikii kiakili, na tuna yakini juu ya uzinifu wake. Hapo tena hakuna kusubiri ruhusa, atadhurika mtoto, tutampoteza. Basi kinyume na hivyo, katika mazingira ya kawaida, mtu kutaka kufanya kukontrol ndoa ile ya mtoto wake wa kike au wa kiume, sheria imekataza hivyo, kwa sababu ndani yake kuna madhara makubwa yanayokuja kutokea, mipasuko yanayopelekea kugombanisha watu katika familia. Wakati gani itahesabiwa mimi na wewe tukiingilia jambo katika ndoa ya ndugu yetu wa kike au wa kiume, sheria itatwambia wewe umeingilia ndoa hii pasi na haki. Mata yakunu tadakhulu lahli ghaira haqi, ni wakati gani itakuwa watu ndugu na jamaa wakiingilia fi shughuli zaujaini lkhasa bihima, katika mambo ya wanandoa wawili yanayowahusu wao, itakuwa hapo kisheria anaambiwa wewe una makosa, wewe unasababisha madhara, wewe unapasua familia hii. Wakati gani huo? Wanasema wenyewe, idha kana bidafii lghira, itakapokuwa mwenye kuingilia katika ndoa ile anaingilia kwa msukumo wa wivu anaouona kwenye ndoa ile, au tasallut au hubi saitara, au wakati mwingine ndugu na jamaa wanataka kumkontroli mtoto wao ambaye ameoa kule, kwa sababu miongoni mwa sababu, wakati mwingine ndugu wa mume huyu, watoto wa kike au wa kiume, wakati mwingine wanafanya wivu namna ambavyo kaka yao anavyoishi kimapenzi na ndugu yule. Wakati mwingine mama mzazi anafanya wivu na mkwe wake mtoto wa kike namna anavyopendwa na mwanawe wa kiume, lile likampelekea mama huyu kuanza kuwa anamuingilia mwanawe wa kiume kumpa maelekezo kwenye ndoa, mbona unazidi sana, mbona una hivi, mbona una hivi. Wivu. Wakati mwingine madada vile vile ambao ni mawifi hasa wakiona ya kwamba kaka yetu anapeleka sana, anashughulikia sana, na sisi pia tulitakiwa tukipata kile, wanaanza kuweka vinyongo. Jamaa, mke wake huyu anachompa huyu, nyie hamwezi kumpa, basi anastahiki huyu, hamjui anavumilia mangapi, anastahiki kupewa hicho. Na wao wanajenga wivu, wanataka wapate mfano wa kile. Sasa ikawa msukumo unaowasukuma wao kuingia kwenye ndoa ya ndugu yao ni wivu walionao juu ya mazuri anayoyapata wifi yao au mkwe anayoyapata yale. Lakini wakati mwingine sio hivyo, ni zile kauli za Kiswahili tunazozitumia sisi, ni kuwa wewe mtoto huna kauli mbele ya wazee wako. Wewe hapa umezaliwa na mtoto hakui kwa wazee wake. Umewahi kuona wapi wewe sikio likazidi kichwa? Kwa hivyo hata kama umeoa, lakini hapa huna amri, kila kitu tutakupangia sisi. Ikiwa kwa mtindo kama huu, sasa sheria inamzuia ndugu, jamaa, mzazi kuingilia jambo katika mambo ya ndoa ile na familia ile, kwa sababu hapo itakuwa mtu anaingilia kinyume na mipaka ya kisheria. Kadhalika idha kana atadakhul yusabbibu alfurqa watawattur badala alislah, itakapokuwa kule kuingilia yale mambo ya ndani ya ndoa ile natija yake ni kuleta mfarakano na vurugu, kinyume na kuleta islah. Yaani kila sisi tukisogea kwenye ndoa ya ndugu yetu ndo mambo yanazidi kuharibika, basi tusijipeleke. Lau kama tukisogeza katika mambo ya ndugu yetu na ndoa yake na matatizo yaliyomo mle ndani, itakuwa inapelekea ndoa ile kuzidi kutengenea, kuzidi kufanikiwa. Hiyo ni kesi nyingine mbali. Lakini ikiwa tutaona kila tunapojiingiza katika ndoa ya ndugu yetu huyu madhara yanazidi kuwa makubwa kuliko maslahi, hapo sheria inataka tujizuie kuingilia.
Kadhalika vile vile, idha tajawazu hududa nasiha, ndugu na jamaa watakapovuka mipaka ile mipaka ya nasaha, ila tahakumi wal imlai, kuingia sasa kutoa hukumu katika ndoa ile na kutaka wao wategewe sikio tu, sio kwamba wanakuja kuleta nasaha kama sheria ilivyotaka. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na kama mtahofia kupatikana vurugu, uovu ndani ya ndoa baina ya mke na mume, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni hakimu kutoka kwenye watu wa upande wa mwanamume na hakimu kutoka kwa watu wa upande wa mwanamke. In yurida islahan, kama hawa mahakimu kweli wakataka kutengeneza, yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawafikisha na ndoa itarudi, itakuwa na misingi imara. Sasa likikosekana hili la in yurida islaha, ndiyo sharti la mpaka aliyoweka Mungu, mimi na wewe turuhusiwe kuingia katika ndoa ya ndugu zetu, ndoa ya mtoto wetu, ndoa ya kaka yetu. Likikosekana hilo, ikawa watu sasa wanavuka kuendelea sasa wao ndo kutaka kuhukumu, kauli zao ndio ziwe za mwisho katika ndoa hile. Hapo wakati huo ataambiwa baba huyu au mama huyu anavuka mipaka ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, pana madhara makubwa yanayojitokeza kwa ndugu na jamaa kuingilia katika mambo ya kifamilia ya kindoa yanayowahusu jamaa zao wakiwa hawajachunga mipaka ya kisheria. Baada ya kikao kifupi, insha Allahu taala, tutakuja kupeana baadhi ya mifano na baadhi ya maelezo wanayoyataja wana wa vyuoni yanayoonyesha madhara yanayopatikana katika kuingilia mambo yasiyotuhusu kwenye ndoa za ndugu zetu ambao wamekwisha kuoana na wamekwisha kukubaliana wenyewe, maisha yetu sisi yatakwenda hivi. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawza al mustaghfirin wa ya najata at-ta'ibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala thaniyatan faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu, wakati mwingine huleta hufikia natija ya wazazi kufanya fardhu alqararat au qararati zawjain baina zawjain, ni wazazi kulazimisha maamuzi baina ya wanandoa wawili. Fardhu qararatin ala zawjain, ni wazazi sisi kulazimisha maamuzi ndani ya ndoa ya wanandoa wawili. Kwa mfano, mzazi anaweza kuingilia system ya uzazi ya watoto wao ambao wameozesha. Zaeni hivi, anapofikia mzazi katika natija hiyo, zaeni hivi, hili ni jambo linalowahusu wanandoa, mke na mume, wao wakae kitako wazungumze. Anapotokea ndugu au mzazi kuingilia zaeni hivi au kaeni nyumba fulani, na wakati mwingine hiyo nyumba fulani iko juu ya uwezo wa huyu mwanamume ambaye yeye ndo mlipa renti wa nyumba hiyo. Pengine wazazi wa mtoto wa kike wao wanamuingilia mtoto wao na kumtia maneno, ondokeni katika nyumba hiyo, kaishini kwenye nyumba fulani, mlazimishe hivyo. Au wakati mwingine Wanaweza kulazimisha maamuzi katika mpangilio wa malezi ya kuwalea watoto, na mengine katika hayo yako mengi, wala hatuwezi kuyataja yote kwa kulingana na muda wa hutuba ulivyo. Lakini miongoni mwa mifano ya maharibiko na makosa yanayopatikana ya sisi kuingilia mambo kwenye ndoa za ndugu zetu, moja katika hayo ni kuingilia katika masala makubwa yanayowahusu kama vile kwenye masala ya uzazi, au kadhalika kwenye masala ya makazi, au kadhalika vile vile kwenye masala ya ulezi wa watoto na mengine mfano hayo yanayowahusu wao wakae kitako. Sisi tunazaa hivi, sisi tunalea hivi, sisi tunakaa hapa kwa mujibu wa maisha yetu. Mke wangu hivi sasa kiwango cha mapato kimeshuka, sasa hivi tuhame nyumba hii tukakae pahala hapa, tuhame mtaa huu tukakae pahala hapa. Haya ni makubaliano baina yao wawili. Tukianza kujiingiza sisi, madhara yake yanaweza akawa makubwa. Mmoja katika wazazi wa Ahmad, mwanamke huyu alikuwa mtoto wake Ahmad amemuoa mwanamke anaitwa Laila, ni maarufu hawa katika miji yetu kule. Mama alikuwa na tabia ya kuingilia kwenye nafasi za ndoa ya mwanawe kiasi cha kwamba alifikia pahala akaona simfaidi mimi mwanangu kumwambia nitakalo akiwa mbali na mimi. Yaani haitoshi kuwa yeye anakwenda kwenye nyumba ya mtoto wake wa kiume, akifika kule awe anamwambia maneno, mbona mke wako hivi, mbona mapazia yamewekwa hivi, mbona chakula hivi, mbona jikoni. Mama, mimi na mke wangu ndo tunaishi humu, mimi mwenyewe nimeridhika hivi. Lile mama likawa halimtoshi. Na wako mama hawa kule kumwozesha mwanawe anaona bado yupo katika mikono yake, anataka muendeshe hivyo. Basi ikafikia pahala, watakaje mama wewe? Amwambie Ahmadi, ondoka katika nyumba hii, hameni hapa, njoo kae kwenye nyumba nyumbani kule kuna sehemu kubwa tu nyumba familia. Anachokitafuta ni kutaka kumcontrol mwanawe na kumwendesha. Sasa ikafikia pahala Ahmadi amwambie Laila, bwana wewe, imefikia wakati mama anataka tuhame hapa tukakae nyumbani. Mke amwambie mume, mume wangu tunaishi huku, mama anakuja kutembea baadhi ya siku, lakini akija mama, unaona hali ya maelewano mimi na wewe inavyokuwa. Leo hii tutoke twende tukakae katika nyumba ya familia, mama yako yupo na ndugu zako wapo na nani na nani wapo, hii ndoa itakwendaje? Huyu kijana wa kiume maskini alikuwa anampenda sana mkewe na mama yake hataki kumkwepa. Anaambiwa mama, utakosa radhi za mama wewe, hataki kumkwepa, na mke wake anampenda, hataki kumkosa. Lakini mwisho wa yote mama akazidi nguvu, ikabidi Ahmad ambebe mkewe Laila waende wakakae kwenye nyumba ya familia. Subhanallah. Baada ya kuwa kesi ya ndoa ile alikuwa anahusika nayo mama peke yake, mama peke yake alikuwa anahusika, mama wa Ahmad, kila siku yeye anamtia maneno mwanawe. Madhara yakawa makubwa baada ya mama kutumia saitara kutaka kumlazimishia maamuzi, kaa hapa, nenda huku, fanya hivi, mtoto wake. Sasa ikafikia pahala amehamia katika nyumba ile, vile vitimbi vinavyofanywa mule ndani, mwanamke atapanga vinavyomhusu yeye kupanga kwa ajili ya mume wake, mama aje apangue na maneno juu. Umeolewa wewe unajua kujaza choo tu, hata kupanga hivi hujui. Umeolewa wewe unajua hivi tu, hata kufanya hivi hujui. Maneno maneno kila siku, mtoto wa kike anashindwa kuvumilia. Toka anasema kumwambia mume wake mpaka sasa aseme kwao. Akifikia pahala anakwenda kusema kwao, naye ana wazazi na mama yake naye akaja. Haya, ugomvi sasa ukawa baina ya familia hii na familia hii. Mtoto wetu mnamfanya hivi, na hawa nao wajibu wamwambie mtoto wenu tunamfanya hivi kwa sababu hamkumfunza, hamjui kufunza nyinyi. Amekuja kwenye ndoa huko hajui lolote mtoto huyu, anatumia tu vya mtoto wetu na hivi na hivi na hivi. Miugomvi kwenye familia sasa imekuwa Utokezee msiba kwenye familia ya mume, watu wa familia ya mke hawendi. Sababu ni ndogo tu, ilianzia pahala padogo sana. Na utokezee msiba kwenye familia ya mke, watu wa mume wasiende, wakikutana njiani wasisalimiane. Kisa nini? Walitunyanyasia mtoto wetu, wana hivi mtoto wetu, wana hivi, wana hivi, wana vile, mpaka ifikie pahala kijana huyu wa kiume Ahmad afikie maamuzi Laila afikie maamuzi sasa ya kumdai talaka mume wako. Mume wako unakupenda sana, lakini wazee wako wamecontrol na wewe huwezi kufanya kitu. Sasa imekuwa wazazi wanagombana, vikao kila siku havishi, aibu mtindo mmoja, kesi mahakamani, mimi mambo haya siyawezi, naomba uniwache. Hapana mke wangu, mimi siwezi kukuacha, haya mambo yataisha. Hapana, mimi siwezi. Sasa likawa maelewano ndani ya wanandoa wawili hakuna, maelewano baina ya familia hakuna. Wazazi wamwambie muache, muache. Ahmad aseme siwezi kumwacha, na hawa nao wamwambie dai talaka, dai talaka. Mambo yamekwenda kisampuli kama hiyo mpaka ifikie pahala kijana amuache mwanamke, amuache pasi na radhi yake, pasi na kufurahia. Baada ya kumwacha, nataka kukurejea mke wangu. Hapana, hapa hurejei. Mvutano mkubwa, mie sirudi huko, namna haka za namna hivi. Ukitaka tuondoke hapo tukakae pahala pengine, na mama anamwambia hapana, ukioa utakaa hapa hapa, na yule si mke tena, usimrejee tena, mpaka mwanamke ameolewa. Sababu ya kuolewa mwanamke yule ikapelekea huyu bwana mpaka hivi tunavyozungumza ni mwenda wazimu, ni mgonjwa, mgonjwa kabisa kabisa. Mtu ambaye alikuwa ni khamsu salawati, ana kazi zake, anakwenda anarudi, Mwenyezi Mungu anamjalia na mruzuku. Sasa hivi ni mgonjwa, anaweza kusimama kati na kati ya hutuba ya Ijumaa hivi tunavyozungumza, akavua nguo akamwambia khatibu, tizama maumbile yangu alivyo, una maumbile makubwa kama mimi wewe. Alafu akarudi akapita watu mtoto msikitini. Imefikia hivyo, historia imekuwa wasiomjua wanamuona ni mgonjwa, labda akazaliwa vile, hakuzaliwa hivi huyu. Wazee wake ndio wamekuwa sababu ya kumtia wazimu. Sasa imekuwa watoto wake wanamkimbia mwenyewe, imekuwa mwanamke yule amekwenda kuolewa kule, naye pia hana amani. Kila akiolewa kule anampenda mume wake, huruma zimejaa. Mume wa kwanza kamwacha. Kwa nini? Sababu ya huruma za mume wake wa mwanzo. Mume wa pili madhara haya yote yametaratab kwa sababu ya baadhi ya wazazi kutaka kujifanya wanaingia katika familia au ndoa za watoto wao na kutaka kuwapangia baadhi ya mambo yasiyowahusu wao. Ndugu zangu, maelezo haya ni marefu, najitahidi kuyakatakata kwa sababu ya hali ya msikiti ulivyo, lakini insha Allahu taala tutastopia hapa. Mwenyezi Mungu akitupa fursa tena kuja kukutana katika juma zinazofuatia mbele. Maudhui hii ni refu sana kuhusiana na mashakili ambayo au sababu ambazo zinazopelekea kuleta mivurugo katika mafamilia yetu na njia za kutatua matatizo haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.